E bana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na NASSORO, shabiki wa Young Africans. Tunazungumza story trending tu katika mitandao ya kijamii, kile ambacho kinachoendelea. Hatujazungumza naye kuhusu sakata la Mohamed Damaro Camara, yapi ni maoni yake, lakini pia kuelekea vile ambavyo anaona michezo ilivyorejea Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michuano au ile michezo ya FIFA Series kutamatika. NASSORO huyu hapa, lakini exclusive hii inapewa udhamini mnene sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana Pasaka hii, wamejiandaa kutoa huduma bora, huduma safi kabisa, ukaenjoy wewe na familia yako na marafiki unapofika pale Kisasa Dodoma. Tazama uzuri wa hoteli yao kama unavyoona hapo, tazama vile ambavyo wanasubiri kukuhudumia leo hii. Wana restaurant nzuri, vyakula vizuri, swimming pool kubwa, lakini pia na baa kisasa. Wale ambao wanapenda vinywaji vizuri, cocktail, mocktail zote zinapatikana pale, hard drink, soft drink zote zinapatikana hapo. Ni mtaa nyumba 300, panaitwa Kisasa Dodoma. Kama unatokea Dar es Salaam, yani unatokea barabara ya kutokea Dar es Salaam Morogoro, ni mkono wa kulia pale karibu na shule ya Martin Luther King, unakunja pale ndipo ambapo njia inaelekea Brand Hotel. Lakini kama unatoka Dodoma mjini, mkono wako wa kushoto ndipo kuna barabara inaingia pale, ndio mtaa huo nyumba 300 inapopatikana Brand Hotel. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Tuongee na NASSORO tusikie kile ambacho yeye anakizungumza kutokana na hiki ambacho tunaenda kujadili hivi sasa. NASSORO bwana, watani zenu wa dabi ya Mzizima dhidi ya Azam FC, unalipi hapo la kuongea NASSORO bwana? Hii ndio mechi mojawapo ambayo inaamua ubingwa kwa hizi timu zote.
Inaamua ubingwa.
Moja kati ya mechi ngumu ni za dabi, zinaamua sana ubingwa. Ina maana mmoja anapopoteza hapa anakuwa katika nafasi ambayo sio
Kwa hiyo kwanza sio mechi ya kwenda kuamua ubingwa. Wale wote wameachwa pointi na Yanga. Kwa hiyo maana mtu anaenda kufungwa ndo anazidi kuacha gepu kubwa. Sio anaenda kuamua ubingwa ile. Hakuna mtu anaogombea ubingwa bado.
ligi, lakini ni marathon, ni mzunguko. Inaweza Yanga mkapoteza mbele, wao kwa kashinda.
Tupoteze mbele. Mimi sioni tena mechi ya kwenda kupoteza Yanga Afrika. Waliobahatika kupata sare, wengine watajuta kwa nini wakupata sare ndani ya Yanga. Alafu pili, nitaenda kushangaa Azam kama wataenda kusuluhu na Simba. Nitaenda kushangaa na nitaenda kuamini wanayozungumza watu ni kweli, Azam tawi la Simba.
Lakini huu ni mpira tu, Simba anaweza akashinda.
Sio hakuna sababu yoyote ya Azam kukosa kumfunga Simba. Hakuna.
Kwa nini usiamini?
Kwa quality ya Azam. Kwa quality ya Azam, kama wataamua wacheze mpira kweli tofauti kama Siza Kichuya anavyocheza, siwaoni Simba kwenda kushinda.
Lakini NASSORO, mchezo wa kwanza Azam alishinda, alimfunga Simba. Kwa hiyo hata mchezo Simba akishinda sio mbaya, kwa sababu ni mpira.
Sio mbaya vipi? Simba hana timu ya kwenda kumfunga Azam.
Amewekeza naye pale, amesajili wachezaji msimu huu wazuri.
Nakurudia tena. Babu Ali, nakurudia tena. Kama Azam wataamua wakacheze mpira, watoe ushabiki wao wa Simba, Simba anakufa mapema kabisa. Kama Azam wataamua wacheze, waondoe ushabiki na viongozi wao watoe, waweke ushabiki pembeni, Simba anaenda kushinda. Azam anaenda kufungwa.
Sijaelewa hapo NASSORO. Kama Azam wakitoa ushabiki,
Viongozi waondoe ushabiki wa Simba, wachezaji waamue tunaenda kucheza kweli, Simba anakufa si chini ya goli 4.
Simba anafungwa.
Si chini ya goli 4.
Na Simba akishinda kwamba uamini. Kwa nini Simba akishinda uamini, lakini Azam akishinda unaamini mpira?
Simba ana quality ya kwenda kumfunga Azam. Labda Azam waamue tu wampe Simba ashinde. Lakini kwa quality ya Simba, kwa beki za Simba zinavyocheza, kwa quality ya Azam, kipindi cha kwanza watu wanaangalia goli 2, goli 3 swala la kawaida.
Lakini mpira inakuja siku nyingine, timu inabadilika na wanapata matokeo.
Mpira udunde kwenye maji Babu Ali. Ila kwenye ardhi unaendelea kudunda.
Kwa hiyo NASSORO, naamini Simba hawana ubora wowote kumzidi kumfunga Azam.
Azam alienda kumfunga Simba na kikosi cha pili Zanzibar. Si ushaelewa? Wachezaji ndio hawa hawa. Simba ipo fulu nondo. Ilienda kufungwa na Azam B. Leo hii kina Fei wapo.
Lakini NASSORO, tukiangalia mfano kuna game nyie mmecheza na Azam, mmesare, si ndio? Wataka kuamini kwamba sare iliyopatikana kwa lishi zenu zinafanana.
Na sare ilipatikana dhidi ya Simba pia quality zenu zinafanana.
Nani sisi? Sisi Simba kupata sare na Yanga fluku. Na fluku Babu Ali haiji mara mbili. Si ushaelewa Babu Ali? Simba kupata sare na Yanga fluku. Na fluku haijagi mara mbili. Mechi inayofuata kufa lazima Babu Ali utakuja kuniambia.
Na mchezo wenu dhidi ya Azam, Yanga na Azam, naamini ni fluke.
Azam na Yanga siku zote zinakuaga bato. Tena bato kweli. Na watu wanafungana kwa quality yao. Si ushaelewa? Lakini quality hiyo Simba ana kwenda kuweka bato na Azam. Azam labda wafanye mipango yao wanaofanyaga siku zote.
Azam ambayo unaiona ina quality kubwa kuizidi Simba, lakini mara kadhaa kwenye michuano ya kimataifa ifanye vizuri. Simba inafanyaga vizuri kuizidi Azam kuliko tu msimu huu.
Hapa Babu Ali, sisi hatuzungumzii klabu bingwa. Sisi hatuzungumzii michuano ya Afrika. Sisi tunazungumzia ligi kuu. Ligi kuu hiyo hiyo Azam kawa nafasi ya pili. Hamba hafanyi vizuri klabu bingwa. Simba alikuwa nafasi ya tatu, alienda kucheza shirikisho. Si ushaelewa? Ndio maana nakwambia na tena mwaka huu kama Azam wanaweka quality yao inavyotakiwa, simuone Simba kushika hata nafasi ya pili. Simuoni. Babu Ali, simuoni.
Simba imebadilika NASSORO, lakini
Imebadilika nini? Pombe ile ile imebadilishwa chupa. Babu Ali, pombe ni ile ile imebadilika chupa. Simba ni wale wale.
huu mchezo unaenda kuchezwa Azam Complex pale. Ina maana ni uwanja ambao Azam wanahitaji sana hii mechi washinde, ndio maana wanacheza kwao.
Na ndio uwanja unaweka historia. Simba hajawahi kumfunga Azam mechi hata moja uwanja ule.
Kwa hiyo tukiamini Simba akishinda quality imemsaidia.
Quality ana quality Simba.
Sasa anaenda kushinda nyumbani kwa Azam.
Labda Azam amue aende kuuza mechi.
Kwa Azam akifungwa hata goli moja akauza mechi.
Azam akiamua auze mechi, hataenda kufungwa. Ila Azam akisema niweke heshima yangu ya uwanja wangu, niweke heshima ya quality yangu, niweke heshima ya uwezo wa wachezaji wangu, Simba anakufa mechi.
NASSORO, naamini kwamba kesho ushindi kwa Simba, Azam ameuza mechi.
Ya, wewe ukiona Azam kashinda utajua ameuza kama alivyouza Coast.
Sababu Coast ni quality.
Quality ya nini?
Coast quality yake sio kubwa kuizidi Simba.
Kawaangalie Coast waliocheza kipindi cha kwanza, kawaangalie Coast waliocheza kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Coast wanacheza mechi, Coast wapo 10, Simba wapo 13. Watakosa kufungwa.
Ukiongea hivyo kuna mdau anakutazama NASSORO anaona kama kidogo unaikosea heshima mpira.
Si ukose heshima vipi?
Sana quality.
Uliangalia mechi?
Nimeitazama.
Ulimuona Shiza Kichuya? Ndio yule unomjua? Alikuwa anafanya makusudi unaona? Sasa huwezi kuona Coast hapo nusu. Ikifika kati kuongea kweli tuongee. Mechi ya Coast na Simba, Simba walicheza 13, Coast walicheza 10, akiwa na refa yupo upande wa Simba. Ile penalti aliyonyimwa Coast, tuchukulie ile penalti ndo kaipata Simba mida kama ile, alafu Simba hajapata goli. Itakosa kufunikwa ile. Eh?
Ule ni kweli penalty.
Tunarudi tena tukio hiyo ya mechi hilo. Lile goli la pili la Simba. Iwe Simba hajapata goli, Coast hajapata goli, kama vile ndo Coast anaenda kuweka. Refa anaita kati ile. Aweke offside. Si lazima aweke offside. Ndio maana nikakwambia Coast walicheza 10, Simba walicheza 13. Lazima Coast afe.
Sasa tunarudi kwenye labda matatizo ya waamuzi, sio timu husika.
Matatizo ya waamuzi wakosea kwenye mechi za Simba. Tena kwenye Simba anapotaka kuadhibiwa, Simba anapotaka kushinda, mwamuzi akosei. Na waamuzi hao wanaokosea mechi za Simba, kwa nini hawashushwi? Wengine wakikosea wanashushwa. Kuna operation gani wamepangwa? Kwa hiyo kuna operation maalum wamepangwa. Simba lazima ashinde mechi yoyote ile. Tunaona waamuzi wangapi wameharibu mechi za Simba, wamefungwa mechi tatu tatu. Waamuzi wangapi wameharibu mechi zingine zikiwemo mechi za Yanga, wameshushwa daraja. Kwa nini waamuzi wanaochezesha mechi za Simba hawashushwi? Na tokea iishe mechi ya Simba na Coast mpaka leo masaa 72 yamefika bado? Wamekaa
Taarifa itatoka.
lini? Babu Ali utakuja kunielewa. Ila wa hii staili wanaoenda, kama wajaangalia makini ligi itakuwa iishi.
Chanza mikwala tayari.
Sio mikwala.
Babu Ali, sisi tunahitaji tukampate bingwa ukweli. Tunahitaji tukampate bingwa mwenye quality. Isiwe na mipango mipango. Timu nyingine inacheza 12, wengine wanacheza pungufu. Hii haitakiwi. Sisi tunahitaji waende kuweka quality ya mpira. Mtu akifungwa aende kufungwa.
Sawa, tuje turudi kwenye mechi yenyewe husika NASSORO. Wewe unatabiri ushindi wa aina gani kwenye mchezo wa dabi ya Mzizima?
Wepe Ya
Azam na Simba.
Kama Azam wanaenda kucheza quality ya mechi, Azam ndio mechi yao ya kwanza wanaenda kupata ushindi wa goli nyingi kwa Simba. Kama wataamua wacheze quality yao, naziona goli 4 zipo. Goli 4 safi kabisa Azam wanashinda. Kama wanaenda kucheza quality yao.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako NASSORO.
Asante.
Yes bwana, NASSORO amezungumza vitu vingi bwana. NASSORO bwana anaamini kwamba Young Africans msimu huu bingwa lazima, na ikiamini kwamba kuna figisu mbalimbali ambazo wanafanyiwa kwa upande wao. Hebu tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Mimi naitwa Babu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu AP Classic ambaye anahakikisha picha inaonekana bomba, inaonekana safi kabisa. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel na wanakukaribisha sana msimu huu wa sikukuu Pasaka bwana, imenoga sana. Sasa kama uko Dodoma, Pasaka haijanoga bila kufika Brand Hotel. Kesho pale wanakuwa na pool party ya kishua kabisa, lakini kwa bei nafuu kabisa. Na pool party zao bwana Brand Hotel bwana sio za kitoto, kwa sababu ukitazama bwana kama unavyoona hapo hoteli yao ni kubwa kabisa, ipo eneo tulivu, lakini ukitazama pia hapo unaona location safi kabisa kwa ajili ya picha, vyakula vizuri, vyakula vya Kiafrika, vyakula vya kimataifa, vyote vinapatikana, vinywaji wale ambao wanapenda cocktails zinatengenezwa pale, mocktail zote zinapatikana, yani ni bata la kutosha. Lakini wamejipanga kwa viwango vya juu kukupatia huduma bora ya accommodation, yani huduma bora ya malazi, lakini pia kama unahitaji kumbi kwa ajili ya mikutano, kumbi kwa ajili ya vikao, Brand Hotel wanakukaribisha sana leo hii Dodoma. Tembelea Instagram page yao kupitia @brand_hotel. Hii ndio hoteli bomba fahari ya Dodoma hivi sasa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.